Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Ebona, bingwa wa WBO Africa na mshindi wa tuzo ya mwanamichezo bora mwezi Januari mwaka 2024 Hassan Mwakinyo ametuarifu ya kwamba hivi karibuni huenda akatangaza pambano lake, japo hajaweka wazi kwamba litakuwa pambano la kimataifa au litakuwa pambano lake dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Kama unavyofahamu, kulikuwa kuna sekeseke la kuwepo kwa pambano lake dhidi ya Twaha Kassim Kiduku, na watu tukawa tunasubiri kuona wakisaini hawa wakali ili waweze kukutana ulingoni na tukamjua nani ni nani na nani amenyonya vizuri maziwa ya mama yake. Lakini pia kukawa kuna ukimya kidogo kuhusiana na hili jambo, hususan kwenye hili pambano lao, na Hassan Mwakinyo mwenyewe aliweka wazi kwamba ametoa wiki mbili tu za kujadili namna ambavyo wanaweza kasaini yeye dhidi ya Twaha Kassim Kiduku, na kama zikipita hizo wiki mbili hawajasaini, basi pambano na ndoto za Kiduku kucheza na Hassan Mwakinyo zitakuwa zimeishia hapo. Kwa hiyo kulikuwa kuna sitofahamu nyingi sana kuhusiana na hili pambano. Kubwa zaidi ilikuwa kikwazo kwa mapromota, lakini sasa Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameacha ujumbe ambao kila mmoja anajiuliza, je, hili pambano ambalo Hassan Mwakinyo ameahidi kulitangaza hivi karibuni litakuwa linamhusu yupi? Ni je, itakuwa kwenye maandalizi ya kuelekea kwenye kutetea taji lake la WBO Africa kama ambavyo ametoarifu mara kadhaa kusema kwamba huenda akaingia chimboni kujiandaa na pambano lake la kutetea taji ambalo amelipata pale visiwani Zanzibar, au ni pambano ambalo kila mmoja analisubiri kwa hamu la kucheza dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Nikisoma kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, Hassan Mwakinyo ameandika anasema, Msena, kila unapojitafuta kupata njia yako usiogope vita ya watu dhidi yako. Ambacho ukijui kukatishwa tamaa ni nyenzo ambayo Mungu hakuzitumia kutuonyesha njia za kupita. New announcement coming soon. Mwisho wa kunukuu kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo. Hapa sentence kubwa yenye mashiko na nzito sana ni hii ya kusema new announcement coming soon. Hiki ndicho ambacho watu wengi sasa tunakisubiri kuona hili tangazo ambalo amesema litakuja hivi karibuni ni lipi kutoka kwa mkali Hassan Mwakinyo. Lakini pia kama ambavyo umemsikia anakuambia kwamba ukiwa unapambana ili kufikia ndoto zako usiogope maneno ya watu, kwa sababu hata Mungu pia hakutuonyesha kwamba maneno ya watu yakiwa yanakatisha tamaa ndio moja kati ya njia ambazo zinaweza kukuweka salama sasa kwenye utafutaji wako. Ujumbe kutoka kwa Hassan Mwakinyo. Kwa sasa tunasubiri kuona je, ni ujio wake dhidi ya Twaha Kassim Kiduku au tangazo ambalo litafuata hivi karibuni ni tangazo la kuweza kutetea taji lake la WBO Africa ambalo amelipata pale visiwani Zanzibar, pambano ambalo lilipigwa Januari 27 mwaka huu 2024 dhidi ya bondia Elvis Ahog, bondia kutoka pale nchini Ghana. Mimi na wewe hatujui, tusubiri kuona hiyo new announcement coming soon kutoka kwa Champions One Time Hassan Mwakinyo.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.